Naam, karibu tena katika darasa letu jingine jipya. Leo tunaenda kuangalia jinsi gani kuweza kutengeneza batiki za tie and dye, lakini kabla yote ningependa kwanza kujitambulisha na kutambulisha vitu vingine. Kwanza kwa majina upo na mwalimu wako na Mtike, na tunaenda kuangalia jinsi gani kuweza kutengeneza batiki za tie and dye. Kabla yote ningependa kukutangazia au kuambia kwamba kuna kitabu chetu ambacho kinapatikana kwa soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp au email, nacho kina masomo 40 kwa shilingi 6,000. Kama utakuwa unahitaji, chukua namba ambayo inatembea hapo chini uweze kucheck na tuweze kukutumia. Na leo tunaenda kuangalia jinsi gani kuweza kutengeneza batiki za tie and dye, kwa maana ya kufunga na kuchovya. Kabla yote ningeweza twende sehemu ya kwanza kuangalia malighafi gani ambayo tunaweza kutumia au tunapaswa kuwa nayo ili tuweze kukamilisha somo letu la batiki za tie and dye. Twende pamoja, husika na mwanzo mwisho ili uweze kupata uhondo wa hili somo. Sasa twende tukaangalie malighafi gani ambayo yanatumika katika utengenezaji wa batiki za tie and dye. Kitu cha kwanza kabisa lazima uwe na kitambaa chenyewe cha batiki kama hiki hapa. Hii hapo vitambaa vyetu utavipata. Kitu kingine ambacho unapaswa kuwa nacho ni kamba ya kuweza kufungia huo mkunjo ambao utakuwa umependekezwa kama hii hapa. Kitu kingine ni rangi kama hii hapa. Hii hapa ni rangi ya kijani, utapata rangi ambayo inaendana na kitambaa chako hapo baadaye. Kitu kingine ambacho unapaswa kuwa nacho ni vifaa kinga hii hapa, kwa sababu siwezi kutambulisha malighafi mpaka kwanza hii niivae alafu niyashike uweze kuyaona vizuri kama hivi. Hii hapa. Kitu kingine ambacho unapaswa kuwa nacho ni caustic soda. Caustic soda ni hapa, hiyo ni kemikali ambayo tunapaswa kuwa nayo. Hii hapa. Kitu kingine ni sodium hydrosulfate kama hii hapa. Sasa labda nini kazi ya caustic soda na sodium hydrosulfate? Hizi hapa zinafanya kazi kwa pamoja, kwa maana hii hapa ni base, hii hapa ni acid. Kwa hiyo zikiungana pamoja maana zina neutralize na kuweza kushikisha rangi katika kitambaa chako. Hivyo kazi kubwa hizi zote ni kuweza kuifanya rangi ishike katika kitambaa chako cha batiki ambayo ulikuwa umetengenezea. Sasa basi vifaa vingine ni vya msingi ambavyo unapaswa kuwa nayo. Lazima uwe na sufuria, uwe na jiko, uwe na kijiko, uwe na labda inaweza kuwa beseni au ndoo kwa ajili ya kuchovya rangi yako na kuweza kusuruzia baadaye pale itakapokuwa tayari. Tumeshaangalia hatua ya pili ya malighafi, hebu tukaangalia jinsi gani ya kuweza kukunja mikunjo yetu. Leo tunaenda kuangalia mikunjo miwili. Tutaenda kuangalia jinsi gani ya kukunja rocket, kwa maana tutadai vitambaa vyetu kwa mkunjo wa rocket, pia tutakunja mkunjo wa sambusa. Hebu tuende tukaangalia moja kwa moja jinsi gani tunaweza kukunja. Tayari sasa hivi tunaenda kukunja tena. Hatua ambayo inafuata ni kuweza kukata vipande vipande vidogo vidogo.
Eh, Anita.
Hatua ambayo inafuata unaweza kukata sambusa zako kama hivi. Itakuwa inajichora hivi. Inajileta yenyewe hivyo. Ya pili utakunja hivi mpaka pale utakapofikia mwisho kabisa, utafunga. Ukiwa unakunja vizuri itakuwa tu yenyewe inajiteke na kuja katika mkunjo ambao unatakiwa. Kwa hata usiwe na papara, fuata tu taratibu hivi. Hapa tayari. Sasa hichi kilichobaki kipande hiki unaweza kukunja tu kwa ndani tena kufuata mkunjo ule ule kama hivi. Baadaye itaonekana imetengeneza ua lingine Ambayo ni nzuri, sio mbaya. Sasa ili tuweze kupata umbo letu zuri, tukishachovya unapaswa kufunga kamba kila pembe, hizi pembe tatu. Kwa hiyo utafunga kwa mfano hapo utaishia hapa, utafunga na hapa utaishia hapa na huku utaishia hapa. Kwa hebu tuone jinsi itakavyokuwa. Utafunga kuelekea nje. Hapo utaishia. Endelea kufunga kwa engo nyingine. Hakikisha baadaye sije ikajiviligua afu ikatengeneza umbo ambalo sio lenyewe ikiwa katika rangi. Ukiona kama inalegalega inabidi ukaze sije baadaye ikafunguka.
Let's go.
Namalizia engo ya tatu.
Okay, let's go.
Hapa tunamalizia vizuri. Sasa inabidi ukaze wakati wa kufunga sije kafunguka ikiwa katika rangi. Hapa tayari. Kwa hiyo katika kuchovya tutakuwa tunachovya, tunaanza engo moja kwa dakika ikiwa 5, tukiangalia mwisho wa kamba tulimofunga itaishia humu ikiwa katika rangi, na tutakuja pembe nyingine itaishia humu, tutakuja pembe nyingine itaishia humu tulimofungia hiyo kamba, afu baadaye tutaitoa, tutatia kwenye maji ya baridi, tutaifungua hii kamba, tutaangalia mchoro wetu jinsi itakavyokuwa au mkunjo wetu jinsi utakavyoonekana. Hebu tukaangalia hatua nyingine ambayo inafuata. Tayari tumeshachovya vitambaa vyetu katika rangi kwa muda dakika 15 takriban. Sasa unapaswa kuwa na mkasi wa kukatia hizi kamba zako ili uweze kufungua na kuweza kuangalia ua ambalo design limetokelezea au halijatokelezea, kwamba umefaulu au umefeli. Hebu tukaangalie. Kwa hiyo mimi hapa nitafungua, alafu tutaangalia ua ambalo tulikusudia lipo au halipo. Na kama halipo kwa nini, na kama halipo basi itakuwa ni swala tu la kujipongeza kwa ua ambalo tumelitengeneza. Kwa hiyo hapa tutaiviligua. Kwa kitu ambacho tulikuwa tunakitengeneza ni kama hiki hapa. Kimsingi naweza kusema kama tumefaulu somo letu kama inavyoonekana hapo. Hapa sasa hivi hatua ambayo inafuata ni kuweza kuanika hichi kitambaa chako katika kivuli, usianike juani. Ukianika juani kitambaa chako kitachuja. Hivyo basi unapaswa kukichukua na kuweza kuanika kivulini ili kuweza kushika rangi sawa sawa kabisa. Kisha kauka unaenda kupiga pasi tayari kwa matumizi. Ua la pili ambalo tulitengeneza ni rocket. Twende tukaangalie kama limetoka au halijatoka.
Let's go.
Na mtafungua ua lingine ambalo lilifuata ni rocket, tutaangalia limefikia hatua gani. Au tulifaulu tulifeli. Rocket yetu ndio kama hii hapo inavyoonekana. Kimsingi unaweza kusema kama tumefaulu vile vile, kufeli kwetu mwiko. Kimsingi batiki huwa ukikosea kufunga inatengeneza ua lingine ambalo bado tutaendelea kuvutia wanaoangalia wanaovaa. Kwa kama hichi hapa. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hauja subscribe na umevutiwa video zetu. Kwa hiyo ili uweze kupata notifications au kwa mafunzo mengine ya WhatsApp unaweza kutufuata kwa namba ambayo inatembea hapo chini. Vitu kama hivi hapa unavipata Jiajiri TZ na mambo mengi kadhaa wa kadhaa.
Kinapatikana kwa soft copy, kina masomo 40, unaweza kupata na ukaweza kujifunza vitu vingine vingi, vitu kama hivyo hapo. Asante sana.